Wewe Dennis Onyango hivi hivi ulijiamini nini?
Unajua kila mmoja anajiamini na kazi yake. Mi kazi yangu ndio ile, kwa hiyo siwezi kuhofia kupiga penalti. Ni kweli Dennis Onyango ni golikipa mmoja mzuri. Alafu pia ni mchezaji mmoja mkubwa. Kwa hiyo tumekutana kwenye kazi, wote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo confidence nilikuwa nayo kubwa kuweza kwenda kupiga ile penalti. Na kapteni wangu aliniambia penalti nenda kapige bro. Nikasema haina shida, nikaenda kuchukua mpira nikapiga.
Oh, sasa ile ilikuwa mwaka unajua pale tulikuwa na goli moja. Sasa angalia ule mat, namuona waziri mkuu, watu wote walikuwa pale. Kuna chochote ulikuwa unakiangalia kwenye majukwaa huko, yale makelele yale?
Kwa kusema kweli uwanja niliuona ulivyofurika. Uwanja niliuona ulivyofurika. Kwa hiyo nilikuwa na hope kubwa ya kuweza kufanya vizuri ili tuweze kuwafurahisha Watanzania kiujumla. Yaani wafurahi kabisa. Kwa hiyo sikuwa na hofu kwenda kupiga ile penalti.
Kabisa.
Nilikuwa na uhakika kabisa.
Na baada ya kufunga ile penalty, kwanza kuonekana kutaka kusimama pale. Kama ulikuwa unaikimbia kamera moja. Yaani kama vile ulikuwa unasema kwanza niacheni kwanza mpaka nifike eneo la tukio.
Eneo la tukio.
Yaani ulikuwa unaona kama kuna eneo la tukio kwa nataka ni kitu gani mpaka kuna sehemu unakwenda, yaani unaona hapo ulipopiga. Angalia unavyoondoka baada ya kupiga hii penalty. Ngoja wakirudia vizuri tena, angalia ulivyokuwa unakwenda. Kwanza alikupata captain, bado ukawa unaonyesha. Ndio hiki ulikuwa unakitafuta.
Kwa sababu tuliongea na Msuva baada ya mechi akasema leo goli ile yani goli tukilifunga la kwanza lazima tukashangilie. Sasa mwenzangu fly ilizidi sana goli lake la kwanza. Kwa hiyo akasahau.
Akasahau.
Kwa hiyo ilipotokea chance yangu mimi kwenda kupiga penalti, nikaa namkumbusha nikamwambia twende kule kwenye kibendera. Kwa hiyo ndio tukawa naelekea.
Tipwa tipwa.
Tipwa tipwa.
Tetema. Imezua mjadala mkubwa. Mbona Diamond Platnumz aliposti kitu fulani kikihusiana na ile ile shangilia yako.
Okay. Sijaangalia.
Hujaangalia? Ah, basi tutakiangalia wenyewe tukiwa pembeni.
Okay, sawa.
Mheshimiwa Godi.
Mimi nilikuwa nawaza Patrick, nawaza kwamba kabla ya kupiga ile penalti, unajua kama anasubiria hivi sasa aruhusiwe na refa pale. Alikuwa anafikiria nini kichwani mwake? Alikuwa anafikiria nini wakati wewe ndio umetengewa pale hapa hivi? Uko pale.
Uko na waandishi wawili leo.
Mimi kikubwa nilichokuwa nafikiria ni kwenda Misri. Yaani nilipopata ile penalty nilivyoenda kuweka pale nilichokuwa nafikiria kwenda Misri. Yeah. Sababu nilijua kwamba tukishinda leo yani tukishinda sisi leo hatutaki kumwangalia kule, sisi tuangalie kwanza tunashinda sisi hapa. Mimi nilikuwa naangalia pale ni kushinda tu. Basi. Na akili yangu yote nilikuwa nafikiria kwenda Misri tu.
No.
Yeah.